Unafanya nini kumtolea Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Utembee sawasawa na mapenzi ya Mungu.
Ndio maana Biblia inasema ni mimi Mungu niwapaye nguvu za kupata utajiri. Wacha kudanganya watu. Wokovu uko kwa Yesu Kristo peke yake. Ndio wakati wa walokole kujua kwamba unahitaji Mungu akupe uchumi. Nyakati za kukaa kwenye umaskini umekwisha, nyakati za kukaa kwenye ugonjwa umeisha. Rudi nyuma, kaa na Mungu, soma vitabu, jua baraka zako zilizoandikwa ndani ya Biblia, jua uzima wako ambao Mungu amekuwekea katika jina la Yesu Kristo. You are blessed in the name of Jesus. Fika mahala ujue.
Amen. Hey.
All I need is you, Lord, is you, Lord. All I need is you. All I need is you, Lord, is you, Lord. All I need is you. Exceedingly abundantly above all you could ask or say, according to the power that worketh in you, yeah. God is able to do just what He says He will do. He's gonna fulfill every promise to you. Don't give up on God, 'cause He won't give up on you. He's able. He's able. Hey, yeah. Say God is able to do. Come on, sing. Just what He says. He's gonna fulfill every promise. Every promise. Don't give up on God, 'cause He won't give up on. Say He's able. Hey. Say He's able. How many know that God is able? Hallelujah. Say God is able to do. Come on, sing. Just what He said. He's gonna fulfill, yeah, every promise. Say don't give up on God, 'cause He won't give up on you. Say He's able. Oh yeah. Say He's able.
Meseji yangu inatoka katika Matendo ya Mitume sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Hiyo amenipa nikiwa hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nitambae nayo hii. Mwambie mchungaji natambaa nayo hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tambana.
Na imani utabarikiwa.
Amen.
Nisomee tuanze, twende.
Mstari wa kwanza mpaka ule wa 6 inasema, tulipokwisha kuokoka
Inasemaje? Tulipokwisha kuokoka
ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita.
ndipo tukajua kisiwa kile kinaitwa Melita.
Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida,
Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida.
kwa maana waliwasha moto,
Kwa maana, sikilize, kwa maana waliwasha moto
Wakatukaribisha sote kwa sababu ya mvua iliyonyesha na kwa sababu ya baridi.
Wakatukaribisha sote kwa sababu ya mvua iliyonyesha na kwa sababu ya baridi.
Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni
Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuuweka motoni,
na kuuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto,
nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto, akamzongazonga mkononi.
akamzongazonga mkononi. Wenyeji walipomwona yule nyoka
Wenyeji walipomwona yule nyoka
akilewalewa mkononi, wakaambiana, akosi mtu huyu ni muuaji,
akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji,
ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari,
ambaye japokuwa ameokoka katika bahari,
haki haimwachi kuishi.
haki haimwachi kuishi,
Lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara.
lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara.
Wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini
Kufa. Wao wakadhani kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla.
kwa kufa ghafula. Na wakiisha kumwangalia sana
Na walipokwisha matarajio yao, wakimwangalia sana
na kuona kwamba alimpati dhara lolote,
na kuona kwamba hafi,
wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu.
wakageuka, wakabadilisha mwelekeo wa mawazo yao na wakasema kwamba yeye ni Mungu. Mpe Yesu makofi, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Hii message nimeshapiga sehemu nyingi, lakini Mungu akaniambia igonge leo hii hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ngoja niombe. Baba Mungu, asante, tunaingia kwenye neno lako. Roho Mtakatifu, chukua usukani, toa maneno yangu, weka neno lako, kazungumze na watu wako katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen.
Amen.
Kuokoka si kana kwamba challenges zinakwisha. Ukiokoka challenges ndo zinazidi sana. Na ndio maana kuna watu wengi wameacha wokovu kwa sababu walihubiriwa kwamba ukiokoka, kuna wimbo unasema kwamba tambarare, tambarare, tambarare kwa Yesu hakuna milima. Kwa hiyo watu wamekuja na hiyo wimbo wa tambarare kwamba ukiokoka hakuna nini. Paulo alikuwa ni mtu msomi, alikuwa ni mwanasheria, lakini katika kipindi kile cha kina Paul, utawala wa Kirumi, sheria ilikuwa ni Tora au Torati. Bwana Yesu asifiwe sana. Torati ndio ilikuwa inasimamia katika kuamua mambo. Na Paul kipindi kile akiitwa Sauli alikuwa ameisoma Torati mpaka akachukia wokovu. Alikuwa akiua watumishi wa Mungu. Na kati ya mtumishi mmoja aliyouawa alikuwa ni Stefano, ambaye nguo za Stefano ziliwekwa katika miguu ya nani? Ya Paulo, akapigwa mawe mpaka akafanya nini? Akafa. Wakati Stefano alikuwa amejawa na Roho Mtakatifu na neema kubwa ilikuwa kwa Mungu, alikuwa mgawa chakula kwa wajane, lakini pamoja na kugawa chakula neno lilikuwa linakwenda sawa sawa. Na Paulo alikuwa anachukia kusikia mtu anahubiri injili ya wokovu. Baada ya kumuua Stefano, Sauli kipindi kile akawa anakwenda wapi? Damascus, sehemu za Syria, kwenda kuwaua watu wengine ambao walikuwa wanahubiri injili. Lakini Mungu akipanga kitu, mapenzi yake hayabadiliki. Paulo akakutana na Yesu Kristo, Sauli akakutana na Yesu Kristo, akaokoka, akabadilishwa kuwa nani? Paulo. Kwa hiyo roho ile ile ya Paulo, ya Sauli ikabadilika, ikaingia katika ulimwengu wa injili kama Paulo, na ujasiri wa kuhubiri injili ile sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na advantage ya Paulo ilikuwa ni elimu, Torati. Alikamatwa mara nyingi sana na kushtakiwa, lakini hakuhitaji lawyer kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anahitaji, alikuwa anaweza kujitetea kwa sababu alikuwa anavijua vifungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka kuna kipindi walimkamata, alipoingia kwenye kusanyiko akagundua kwamba kuna Mafarisayo na Masadukayo. Akatumia kifungu cha kuleta confusion. Sema confusion. Wanasheria wanajua jinsi ya kutengeneza maneno katika vifungu.
Na alijua kwamba katika watu wawili kuna wengine wanaamini ufufuo wa wafu na wengine hawaamini ufufuo wa wafu. Paulo akasema, ninashtakiwa kwa sababu hii, kwa sababu ya jambo nalolitarajia, kwamba ninategemea kwamba ufufuo wa wafu, kuna siku Kristo atawafufua wafu. Kwa hiyo kwa jambo hili ndio nimeshtakiwa. Upande mmoja waliokuwa wanaamini katika ufufuo wa wafu wakaungana na Paulo, akawavuta watu wa kumtetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema kwamba mtafute sana elimu wala usifanye nini? Usimwache. Paulo baada ya kushtakiwa akawa anasafirishwa kwenda kushtakiwa, akawekwa kwenye meli kwenda kushtakiwa katika mahakama iliyokuu, labda nasema itakuwa labda ni high court, kwa sababu alikuwa ameshtakiwa katika mahakama za mwanzo, lakini kwa sababu ya ujuzi wa kujitetea kulikuwa hakuna mtu wa kuweza kumhukumu. Kila ukimweka kwenye hatia, jamaa anatoka na kifungu kingine, wanamwachia, wanakata rufaa. Kwa hiyo akawa anapelekwa kushtakiwa katika mahakama kuu zaidi. Sasa wakati wanakwenda njiani, kwa sababu walikuwa wanatumia hizi mashua, dhoruba kubwa ikatokea, wakamwaga shehena. Na baada ya kumwaga shehena, Mungu akamtokea Paulo akasema, uwe na moyo mkuu, kwa sababu hakuna atakayepoteza maisha isipokuwa shehena mlionayo. Paulo akaamka akamwambia, changamkeni wanaume na wanawake, kwa sababu hakuna atakayekufa isipokuwa shehena, naomba tule. Na watu wakamwelewa. Na ilipofika katikati wakakutana sehemu pana bahari hizi mbili, ile boti ikafanya nini? Ikasambaratika. Na wakaokokea katika kisiwa tulichosema kinaitwa nini? Pamoja na kuokoka, lakini challenges zilizokuwepo. Pamoja na kuokoka, dhoruba zipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipookoka, kwa sababu kulikuwa na baridi kubwa, watu pale wakaoka moto, kwa sababu hao watu wapate nini? Joto. Na baada ya kuweka moto, kumbe ndani ya kuni kuna nyoka. Unaelewa ninachokizungumza? Ndani ya kuni kunafanya nini? Bado Paulo anatafutwa. Bado Paulo anatafutwa. Ameokoka, anaombea watu wanapona. Umeelewa? Anafanya miujiza. Mpaka leso za Paulo zilikuwa zinafanya nini? Zinaponya. Lakini upepo bado katika dhoruba ya bahari uliumiza boti yake, lakini bado Paulo hakufa. Na alipokosa mauti ya kwenye maji, kuna nyoka tena akatokea ndani ya moto. Sema nyoka. Unajua ukiokoka lazima uwe chizi wa imani. Hakuna mtu mwenye akili ambaye maisha kufanikiwa, nikwambie kweli. Hakuna. Ukijifanya wewe una akili unapotea. Na ndio maana Biblia inasema kwamba nilikuja ili kusudi wanaoona wawe vipofu na vipofu wapate kuona. Wewe ukiokoka unataka utembee na usmati wa duniani, utabaki hivyo maisha yako yote. Kwa sababu Biblia inasema kwamba neno la msalaba ni upuuzi kwa wanaofanya nini? Wanaopotea. Ni upuuzi. Lakini kwa wanaookolewa na Mungu ni hekima. Imani inaonekana kama ni ujinga, kama si akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya Paulo kuanza kuota moto, angalau mwili upate joto, amekaa sawa kwenye moto, anatokea kobra, anakaa kwenye mkono. Sema kobra. Hey, hey, hey. Lakini Biblia inasema no weapon formed against you shall prosper. Hakuna silaha yoyote itakayonyanyuka kinyume nawe itakayofanya nini? Fanikiwa. Acha silaha ziinuke, acha mambo yainuke, lakini nakwambia utaendelea kupeta, mambo yako yataendelea kwenda. Oh my God, my Jesus.
Pamoja na kuokoka, wachawi bado wataonekana. Lakini namshukuru Mungu, acha waonekane, maana kuonekana kwao ndio utukufu kwa Mungu. Ndio maana Mungu amesema, nalimsimamisha Farao kwa kusudi hili mmoja, na nikafanya moyo wake uwe mgumu, ili kusudi nionyeshe ajabu zangu na ishara zangu, watu wajue kwamba mimi ni Jehova.
Amen.
Uchumi wanasema umeharibika, watu wanachanganyikiwa, lakini kwa wana wa Mungu hakuna kitu kama uchumi kuharibika. Labda ujifanye una akili za dunia, lakini ukiwa chizi wa imani hela itaonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo alipomfuata wakamuuliza swali la mtego. Naendelea na message yangu. Wakamuuliza na swali la mtego, wakasema, je, ni halali kulipa kodi? Jesus alikuwa brain iko sawa, sio wokovu tu. Akamwambia, nipeni sarafu. Nipeni. Hakujibu, akasema nipeni kwanza nini? Ndio maana ukiokoka usikimbilie kujibu jibu maswali ovyo. Take time to think. Kama una uhakika na swali unajibu, kaa kimya. Piga maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akauliza, sarafu hii ina picha ya nani? Ya Kaisari. Mpeni Kaisari. Alafu akamwambiaje Petro? Chukua ndoano. Hakuwa na cash, lakini anajua kwamba wakati huu cash inayotaka inapatikana wapi. Akamwambia, chukua ndoano, nenda baharini, samaki wa kwanza mchukue, lipa ya kwangu kwanza na ya kwako. Oh my God, my Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu wa kwanza kujiuliza, au unapata wapi hela? Akasema, mimi hela ipo masaa yoyote. Mtu aliyeokoka hakuna mambo yako yanaweza yakaharibika. Unapokuwa na imani mambo yako yatakwenda tu. Bwana Yesu asifiwe. Wakatarajia sasa mtume, kwa sababu nyoka imekaa kwa mkono, wakasema kwamba japokuwa huyu jamaa ameokoka kwenye moto, haki haimwache kufanya nini? Kuishi. Anatakiwa afe. Lakini yeye akachukua neno, inasema kwamba tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, wala hakuna kitu cha kutudhuru. Nyoka anaweza akakaa kwa mkono, lakini asikufanya jambo lolote. Ndio maana Yakobo akaongea na Laban. Laban alienda kwa Yakobo akasema, nina uwezo wa kukufanya jambo lolote, lakini Mungu wako amenikemea usiku, ndio maana siwezi kufanya jambo lolote. Wanaweza wakawa na uwezo, lakini hawawezi kunyosha mkono kwako kukudhuru, maana Mungu wako atawakemea, maana Mungu wako atawazuia. Wanatarajia kukuona unaharibikiwa, lakini mkono wa Jehova uko pamoja na wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipoona ile nyoka imekaa kwa mkono, kumbe ule moto, sema kila kinachokuzunguka ni silaha.
Kila kinachokuzunguka ni silaha.
Kumbe ule moto una faida nyingi. Kuna kuota kwa ajili ya mwili na kuangamiza adui. Hata ile ugali unayokula inakushibisha, inakupa afya, lakini bado inaangamiza adui. Maana ukila ukishiba ndio unaweza fanya kazi na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaweka mkono kwenye moto akauzungusha, na aliyekufa ni nyoka, na mkono haukudhurika.
Hallelujah.
Oh, hallelujah.
Amen.
Mkono na nyoka zikaingia kwa moto, lakini aliyeumia ni nani? Mkono ya mtume ikatoka ikawa salama, na mkono ulipotoka salama, sasa wakasubiri tukio la pili. Sema watasubiri sana,
Watasubiri sana.
watasubiri. Wakasubiri sasa tukio La kuanguka na kufa ghafla, na wakaweka mida. Halafu mtume akaendelea kula moto taratibu, hakumzungumzia kobra. Tatizo unazungumza sana kuhusu matatizo yako, unahadisia kila mtu, bwana uchumi mbaya, ndoa yangu inaenda ovyo, ndugu zangu hawanipendi, mambo rere rere rere, kuomba huombi. Nisikilize vizuri, binadamu hawakusaidii. Unahitaji kufocus kwa Mungu na kuangalia ni jambo gani linaweza likawa sawa, kwa sababu msaada wako peke yake uko kwa Jehova.
Hallelujah. Amen.
Unafungua mdomo kumwambia kila mtu shida zako. Binadamu wanatarajia uanguke ufe ghafla, halafu unawaambia matatizo yako, wanafurahi zaidi, maana wao wanatarajia uanguke na ufe ghafla, and then bado unawaambia matatizo yatakayokuangusha ufe ghafla. Ni wakati wa kumgeukia Jehova Jireh na kuzungumza naye, achana nao.
Oh.
Msome Hezekia. Baada ya kupelekewa unabii, anaambiwa tengeneza mambo yako maana utakufa. Hakuongea na Isaya, akamwacha aondoke, abaki peke yake, akageukia ukuta, akamwambia Jehova, kumbuka mema niliyotenda. Leo nimekosea kweli, lakini kuna siku nimefanya mambo mema, nitazame kwa yale niliyotenda na unirehemu. Kabla Isaya hajapanda bajaji, Mungu akamwambia Isaya, rudi kamwombee jamaa, maana nimemsamehe, nimemuongeza miaka mingine 15 ya kuishi.
Hallelujah.
Oh, haleluya.
Amen.
Lakini angeweza kumwambia Isaya, sasa hebu tufanye nini? Tufunge tuombe, mbona mambo yamekuwa magumu? Hezekia akasema hapa huyu ameleta unabii, lakini sio final say. Kuna kifungu cha kunitoa kwenye hili, maana Mungu anaweza akasema na bado akakurehemu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakasubiri mtume aanguke na afe ghafla, lakini hakufanya nini? Hakuanguka. Kuna watu wanasubiri uanguke na hauanguki.
Amen.
Kuna watu wanasubiria ufe na haufi. Dalili za kufa zote zimeonekana, na wengine wameshaanza kupanga mazishi, lakini nakwambia watapanga mazishi, watasubiri sana na haufi. Oh my God, my Jesus.
Amen.
Dalili za Paulo kufa. Hivi unacheza na nyoka, ikikugonga umeondoka. Na waliokuwa wanatizama walikuwa wanajua aina ya nyoka, maana wasingetarajia kama hawajui ukali wa sumu wa nyoka ile. Wanasubiri avimbe na kufa ghafla. Eti mtume anayehubiri injili avimbe na kufa ghafla. Eti watu wanasubiri hata kuona ndoa yako inavunjika ghafla. Wanasubiri hata uchumba wako uvunjike ghafla. Biashara yako wanasubiri ivunjike ghafla. Lakini nasema watasubiri sana, maana nakwambia kamwe hautaanguka. Na kuna wengine wameloga, wamekamata vivuli vyako, wanasema sasa tumempata. Lakini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kama ilivyofikia Paulo walivyosubiri wakasema kwamba yeye ni Mungu, wanaenda kukuita majina makubwa zaidi zaidi ya mauti waliotarajia. Kwa jina la Yesu Kristo wanaenda kukuita majina makubwa zaidi ya yale walio.
Amen.
Hivi umeshawahi kuona mtu kabisa anatamani kwamba wewe umaskini tu?
Unajua hiyo lakini? Unajua binadamu wako very funny. Yaani wanatamani tu kwamba wakimwona prophet anapendeza kisasa wanatamani kabisa avae malembele. Tunakwambia watasubiri sana. Hapa ngoma ni mbele kwa mbele. Bwana, watasubiri sana. Mimi nitaendelea kupanda na kupanda. Biblia inasema kwamba Mungu anatuchukua utukufu hadi utukufu. Mungu akupe neema ya kwenda utukufu hadi utukufu. Ulipofikia hapo upande kwenda juu. Oh, hallelujah.
Amen.
Biblia inasema kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Lisilowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu lina. Hawapendi. Eti wanasubiri kuona mambo yako yanaharibika ghafla. Hey, nasema badala ya kuharibika ghafla, yanaenda kutengemaa ghafla. Oh my God, my Jesus. Badala ya kuharibika ghafla, yanaenda kutengemaa ghafla, na wao watabadilika ghafla, kuungana na wewe ghafla, kushikana na wewe mkono ghafla, watakula na wewe ghafla, wataimba na wewe ghafla. Bwana Yesu asifiwe. Mpe Yesu makofi, haleluya.
Amen. Amen.
Sema ghafla.
Ghafla.
Ghafla. Oh, Yesu, huyu Yesu ni mwisho wa maneno. Jesus is my homeboy, man. I'm telling you, he is my homeboy. Oh, hallelujah. Oh my God, my Jesus. Kama ni usera na upenda, ni huu wa Jesus. Na wananijua kabisa. Hata nikidunda na dunda mwanangu mwendo wa kisasa kabisa. Kwa sababu najua mimi ghafla zote kwangu ni njema. Oh, hallelujah. Eti wanasubiri ufe ghafla. Hiyo ni akili. Tena wakaweka na neno ghafla. Yaani pasipo maandalizi yoyote, ufe ghafla. Yaani wao ghafla ni ghafla, ni ghafla. Wanapenda ghafla kwako. Oh Jesus Christ. Binadamu wana ghafla. Unajua amenipa Roho Mtakatifu akasema bana, hubiri ghafla. Hubiri ghafla. Wanasubiri ufe lakini unaenda kupona ghafla. Oh hallelujah. Mpe Yesu makofi, hallelujah. Oh hallelujah. Oh!
Yeah.
Wanategemea utakuwa maskini ghafla, lakini unaenda kutajirika ghafla. Oh hallelujah. Wanasema utakaa single ghafla, lakini unaenda kuolewa ghafla. Oh my God, my Jesus. Hey, hey. Wanasema ndoa yako inavunjika ghafla, mnaenda kupendana ghafla. Oh my God, my, hakuna maandalizi hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na walipoona kwamba hafi, wakabadilika wakasema yeye ni Mungu.
Mungu.
Je, hamjui kwamba nyinyi ni miungu? Walikuwa sahihi. Daudi anasema, I shall never die but live and declare the works of the Lord. I shall never die but live and declare the works of the Lord. If God is for us, who can be against us? We can do all things through Christ who strengthens us. Praise the Lord. Kuokoka ni raha kuliko maisha yoyote. Maana mimi kabla sijaokoka nimeshakunywa bia sana, nimeshakunywa pombe, nishavuta bange sana.
Sijawahi kuwa hai kama ninapokuwa hai kwa Holy Ghost. Hai zote nilizopiga hazipo. Lakini Roho Mtakatifu akiingia ile hai sijawahi kuiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna raha kama kuokoka. Mpe Yesu makofi, haleluya. Waliosubiri nitachanganyikiwa ghafla, nikaokoka ghafla. Oh my God, my Jesus. Oh hallelujah. Hallelujah.
Yeah.
Mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki, naamini umebarikiwa kupitia mafundisho haya toka kwa Prophet Billionaire John Mkeu na shuhuda mbalimbali. Kwa mafundisho zaidi na maombezi, tunakukaribisha kwenye ibada zetu kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi na siku ya Alhamisi ni saa 11 kamili jioni. Mahali ni Sinza Lego, barabara ya Shekilango, ndani ya 92 Hotel. Karibu sana na Mungu akubariki.